Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa medani ambacho miongoni mwa kazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea ajali. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q21 Fast Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatiwa na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle. Heavy Mechanized Bridge lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa dakika moja. Lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, vinavyofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Miongoni mwa majukumu Na mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo inaitwa PLV, yani Transport Loading Vehicle, ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha na kupakia makombora mzigo tayari kwa kupigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maonyesho ya silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni mobile ladder 403C ya automatic identification ziwani, hususan maeneo ya ukoko, yani dry zone. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako ni speedboat chini ya utawala, inatumika hasa kusafirisha watu mashuhuri, hutumika pia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa inayosomea jukwaa kuu ni mtambo maalum wa kunyanyulia na kushusha makontena, container handler, ikiwa imetambuliwa na Mobile Workshop. Inayofuata ni gari ambalo limebuniwa na shirika letu la Nyumbu. Gari hili linajulikana kwa jina la Armored Reconnaissance Vehicle. Lilibuniwa na wataalamu wetu wa shirika la Nyumbu kwa kushirikiana na wataalamu wa nchi rafiki. Gari hili la deraya ni kwa ajili ya kufanya doria za mipakani na lina uwezo wa kubeba askari wanne kwa wakati mmoja na lina uzito wa tani 8. Linalofuata ni gari aina ya Nyumbu Mark 12. Gari hili pia lilibuniwa na shirika letu la Nyumbu likiwa linakokota jiko ambalo lina uwezo wa kupika chakula cha watu 300 kwa muda wa lisaa moja. Jiko hilo ni rafiki kabisa wa mazingira, kwani linatumia gesi na baadhi hutumia mafuta ya taa. Gari linalofuata ni gari la zimamoto. Gari hili limefanikiwa kuundwa, jeshi shirika la Nyumbu limefanikiwa kuunda magari mawili mapya ya zimamoto yenye kiwango cha -4 fire tender kwa kuanza kutumia chassis ya Leyland Ashok na Steelers. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vinapopita mbele yako hivi sasa ni kikosi cha ushonaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Chang'ombe.